Sasa nikuulize, hiki kijikilemba umekivaa kina maana gani?
Hii ni Durag Resistance on Corruption. Yes.
Hilo ni jipya. Turudi hapa katika bangi.
Yeah, kwa hivyo ukiona Uingereza, tuanze kwanza na Canada. Tukitoka Canada twende Marekani. Kutoka Marekani tuje Uganda hapa, twende Rwanda, twende South Africa, twende Morocco. Kwani hizo nchi zinatawaliwa na mawazimu? Nchi ambazo zimehalalisha bangi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, hii madini yote ilipoletwa hapa na mzungu, walikuja na indoctrination method. Ile kitu ambayo ingefanya Waafrika waendelee, hiyo ilikuwa repugnant, waliweka repugnant clauses. Chang'aa ama kitu yote imetengenezwa na Mwafrika ama Mwarabu haina msingi, lazima ithibitishwe katika mashini ya wazungu. Kwa hivyo walituchukua hivi wakijua kwamba kule Middle East, ugaibuni, Waislamu Mungu alikuwa amewabariki na mafuta. Na kwa vile Uislamu na Quran ndio ilikuwa kitabu ambacho hakingebadilika kiwe Biblia, Waislamu walisema hapana, vitu zetu zinaenda na Quran. Ndio kwa maana unaona Waislamu kule nini Middle East wanalala, tunaenda kuwafanyia kazi, maanake wako na mafuta. Kama tungekuwa tumehalalisha bangi saa hizi, tungekuwa na watu kutoka nchi zingine wanakuja kutufanyia kazi. Gunia moja ya bangi tuseme ni 3.2 million. Yale magunia ya bangi, ile bangi ambayo imesokotwa alafu ikawekwa kwa maji, kuna yale inaitwa ganja sacks, kama hii, sio hii magunia ya kubeba mbolea kutoka wapi.
Imesokotwa.
Ikiwa gunia moja ni 3.2 million na tunatengeneza hii bangi for export kwa manufacturing purposes, kama hii vifaa vya vifaru vya jeshi vinatengenezwa kutoka kwa bangi. Fiber ambayo inatengeneza bangi, wa Canada juzi walitengeneza ndege made out of fiber for medicinal purposes. Sisi tuko na green gold hapa, tunaambiwa na wazungu hiyo ni mbaya, na kuna wengine wanakienda makanisa wanasema mtoto wangu akivuta yeye atakuwa wazimu. Sio ya kuvuta, ni ya kuexport. Alafu
Kuexport ili nini ifanyike? Wanaonunua wafanye nini?
ili kama wameshanunua vile Uganda walifanya na Israeli army 150,000 acres, ili ikishapaliliwa Waisraeli wenyewe wanakuja wanakata wanapeleka kule kwa mamisho yako. Na hata juzi tena Museveni ameuza bangi ingine kule Canada. Sisi bangi yetu tunaitengeneza itutoe katika maanani, tulipe wa Chinese deni yao, na tuambie wachukue ako kachuma kao kutoka Mombasa mpaka Naivasha, ambako kamefanya watu wa Mombasa, wafanyabiashara wale walikuwa malori wamekaa pale, lori zao zimekaa, hamna kazi because of monopoly. Wale waliokuwa wametarajiwa kama madriver na wale loaders karibu half a million wamekaa pale, malori inaoza. Tuambie wa Chinese, chukueni kachuma kenyu, weka kwa meli. Bangi karibu magunia 5,000 ndio hizo. Ingieni hiyo meli yenu, nendeni mkivuta mzame shauri yenu, because ile monopoly wamekuwa nayo katika Afrika.
Unachozungumzia hako kashumu unamaanisha SGR?
Hiyo ya ambayo kamefanya wafanyabiashara maarufu ambao walikuwa wakifanya kazi ya transportation na nasema ukweli, maanake Mchina amekuja nchi hii ametawala katika.
Ngoja nikuulize swali moja ya profesa. Unavuta bangi ama ushawahi kuvuta bangi?
Nitavuta siku ile utahalalisha na nitavuta zaidi.
Kwa sasa uvuti?
Sijawahi kuvuta, hata pombe sinywi, lakini I'm fighting for Kenyans. Lakini hata ukisema hivyo, watu wangapi wanavuta bangi hapa kila siku? Hata wale wakubwa ambao tunajua.